Majina naitwa Mrakibu Mwandamizi Malumbo Abson Ngata, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Kitaalam, chanzo cha udongo kuporomoka, niseme kiufupi, kuna vyanzo vya aina mbili. Kuna vyanzo vya asili, lakini pia na kuna vyanzo vinavyosababishwa na binadamu. Vyanzo vya asili ni kama vile inaweza labda kutokana na mafuriko, lakini pia kutokana na tusema kuporomoka kwa volkano. Lakini kwa tukio lile vyanzo vyake ni vya kibinadamu, kwamba inatokea unakuta udongo, kwanza kuna shughuli za binadamu zinafanyika kama vile kilimo, kama vile uchimbaji wa madini, lakini pia kama vile kilimo kisichozingatia utaalamu. Sasa kinasababishaje? Hii inasababisha kwamba unakuta mazingira yameharibiwa, na wote tunavyojua mimea inashikilia udongo. Kwa hiyo ikishikilia udongo, mvua zikinyesha, maana yake ule udongo hauwezi kuhama kwa sababu mvua, mimea inakuwa mizizi ya mimea inakuwa imeshikilia. Sasa kama maeneo yale ya miinuko, hasa maeneo ya miinuko, kama yanakuwa maeneo yale yameharibiwa mazingira, mimea imetolewa, maana yake udongo unakuwa hujashikiliwa na ile mizizi. Kwa hiyo ikitokea imenyesha mvua kubwa, ule udongo utakunywa maji mengi, ni rahisi kuporomoka. Ndicho ambacho kilitokea maeneo yale. Na ndio maana sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wito wetu tunawaasa wananchi kwanza wahakikishe mazingira yote ya miinuko, mazingira yale yawe yametunzwa, uoto ule usiharibiwe. Hata kama watafanya kilimo, basi wafanye kilimo ambacho ni kilimo cha kitaalamu, tunaita terracing agriculture, ambayo kwenye miinuko huwa kinalimwa, unakuwa unalima kwa vingazi ngazi, lakini pia hakiharibu mazingira. Sasa wakilima halafu wakawa wanatoa ule uoto wote au wanakata ile miti ya maeneo yale, ikitokea mvua kubwa imenyesha, udongo ukanywa maji mengi, moja kwa moja utasababisha kuporomoka. Na kwa sababu tunajua kwenye yale maeneo, hasa wilaya yetu ya Rungwe, ni maeneo ambayo kwenye zile kingo za ile milima wanachofanya wanakuwa wamejenga. Kwa hiyo ikiporomoka udongo unazikuta nyumba na kufanya uharibifu na kufanya maafa kama ambayo imetokea ile tarehe 25.
Pengine nini rai kwa Watanzania? Tunaona mvua zinaendelea kunyesha na nyie ni jeshi la zimamoto na uokoaji.
Mimi
Pengine kabla mjafika kwenye uokoaji, labda nini kifanyike kwa wananchi kuchukua tahadhari?
rai yangu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, ni kweli mvua zinaendelea kunyesha Tanzania na tumeendelea kufuatia kwenye kupitia vyombo vya habari. Cha kwanza kabisa ambacho naweza katoa rai kwa wananchi, kwanza wafuatilie utabiri wa hali ya hewa ambao unatolewa na mamlaka ya hali ya hewa TMA. Lakini cha pili, wale wote ambao wapo kwenye maeneo hatarishi, mabondeni, kwenye kingo za milima ambazo kwa namna moja nyingine inaweza katokea maporomoko, basi waweze kuhama kupisha hiki kipindi cha mvua kipite, na mvua zikishaisha basi wanaweza kurudi na kuendelea na maisha. Lakini kikubwa zaidi, wale wote ambao wapo kwenye maeneo ya miinuko wahakikishe, au ya miteremko wahakikishe kwanza hawaharibu mazingira, kwa sababu kuharibu mazingira kwa namna moja au nyingine kunachangia kuporomoka udongo kama mvua zitakuwa zimenyesha kubwa.
Pengine toka mvua imeanza, ni kesi labda ngapi ambazo mmezipata hasa kuhusiana na swala ya maporomoko na watu kuzama maji, lakini pia kumekuwa kunatokea mafuriko? Pengine hali ikoje mpaka sasa maeneo mengi ambayo yameripotiwa?
Kwa mkoa wetu wa Mbeya, kwa kweli kwa swala la maporomoko ya udongo mwaka huu tumepata ni kesi ya kwanza ambayo imetokea tarehe 25, lakini mafuriko kuna maeneo kadhaa yametokea jiji la Mbeya, maeneo ya Karobe, lakini na Mbarali.